Na miaka 4 na hatembei, haoni, pia kuongea shida.
Huyu mama ana shida ambazo ulo kwa kweli sisi sote zimetushtua.
Ama nilifanya nini kwa Mungu?
Wasikitisha, yuko na watoto watatu walemavu.
Kabla hujafa hujaumbika. Ukiwa hai chochote au lolote linaweza kutokea, mfano ukaondokewa na kiungo kimoja katika mwili wako na kubaki kuwa mlemavu. Ila hebu tafakari kuhusu mama ambaye amejaaliwa kujifungua watoto sita na watatu kati yao ni walemavu wa kutoona, kuongea na hata kutembea. Katika mtaa wa Approved, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, tunakutana na Kadzo Mangale, mama wa watoto sita, wa kwanza akiwa na umri wa miaka 14 na wa mwisho akiwa na umri wa miaka 4. Kwa Kadzo, kwa zaidi ya miaka 10 ameishi maisha ya kuombaomba ili kuwalisha wanawe sita, ambapo watatu kati yao walizaliwa na ulemavu wa kutoona, kutembea na mwingine hata kuongea.
Mimba niliyoibeba ilikuwa ni ya Mbeyu Chiguba. Mbeyu Chiguba nilibeba mpaka miezi 10. Nilipozaa Mbeyu nilizalia nyumbani, sikwenda hospitali. Nilipomwangalia mama alitamka akasema huyu mtoto haoni. Alipokuwa haoni nilimbeba nikaenda naye hospitali yaitwa Mwanda. Nilipoenda Mwanda daktari alitamka, alikuwa yaitwa Mta. Mta alitamka akasema kwamba huyu Mbeyu basi haoni na matatizo bado tena naona yatamfuata, maana hiki kichwa pia naona kitajaa. Nilipoambiwa hivyo ndirudi nyumbani na kulia. Nilipokuja Mombasa nikaenda hospitali nyingine Makadara. Nilipofika Makadara wakaniambia kwamba huyu mtoto ana matatizo haoni, na tena huyu mtoto kichwa kitajaa maji. Kwa hivyo mama, tunakupa msaada uende naye Port Reitz. Walinipa tikiti wao madaktari, nikampeleka Port Reitz. Nilipoenda Port Reitz na Mbeyu, Mbeyu alisafirishwa akapelekwa Kijabe. Alipoenda Kijabe, Mbeyu aliyekuwa mpira. Sasa hii Mbeyu ana mpira, alikuwa na miezi 2. Ana mpira wa hapa shingoni uliokuwa ndani kwa ndani.
Baada ya Mbeyu kuzaliwa, Mbeyu alibainika kuwa na matatizo ya kiafya akiwa na umri wa miezi 3 na akawekwa mpira katika mwili wake, mpira ambao ulifaa kutolewa baada ya miezi 7, lakini kwa kile ambacho Kadzo anasema ni hali ya umaskini, Mbeyu hakuregeshwa tena hospitalini kutolewa huo mpira hadi sasa hivi ambapo Mbeyu ana miaka 11.
Na huyu yuashinda kulala hapa mpaka jioni, tena alale tena hapa mpaka kesho. Yani miaka yake yote aliyozaliwa mpaka sasa na miaka 11, Mbeyu hulala hapa mpaka amefikia umri huu.
Na tangu kuzaliwa Mbeyu Zuma hajawahi kutembea wala kuzungumza, na kwa muda wote huu Mbeyu amekuwa akilazwa katika godoro moja kwa nyumba asiweze kuamka au hata kuketi.
Huyu namfulia mwenyewe mabinda, Zuma anafanya kumpeleka mwenyewe chooni, huyu mwingine pia yuanya, huyu ana miaka 4, huyu mdogo ambaye wamuona hapa.
Safari ya Kadzo iliendelea na akajifungua mtoto wa nne ambaye baada ya kuzaliwa alibainika kuwa na ulemavu wa kutoona, huku jicho moja likifaa kutolewa kabisa hospitalini. Ila kutokana na hali yake ya uchochore, Kadzo pamoja na bwanake hawakupata msaada wowote wa kutafutia mtoto wao matibabu.
Kuna hili jicho moja la mkono wa right liko sawa kidogo, lakini hili hata halifai kabisa. Niliko yuangalia hivi lakini haoni. Na Zuma ana matatizo sana, haoni kabisa, lakini nashukuru Mungu, ukimuuliza kitu atakwambia kabisa kila kitu.
Baadaye Kadzo alijifungua mtoto wake wa tano ambaye hakuwa na tatizo lolote, lakini miaka 2 baadaye Kadzo akajifungua mtoto wa sita ambaye naye pia ni mlemavu wa kutoona na kutembea.
Kombo pia naye, Kombo ndio huyu mtoto wa mwisho, ana miaka 4. Ana miaka 4 Kombo, na kunyonya kwake pia kulikuwa kwa shida, sababu alinyonya alafu akaanza kuniuma. Aliniuma mpaka titi likawa pia laleta shida. Nilimwachisha na miezi 3. Miezi 3 hiyo Kombo hakunyonya, sasa ni uji na chumvi. Uji na chumvi. Sasa hii mtoto huyu haongei, Kombo hakai, Kombo yuakaa lakini hatembei na haongei kitu, ni kunyamaza na kuangalia na macho pia haoni.
Ajabu ni kwamba huku serikali ikizidi kutangaza jinsi inavyozidi kutoa misaada kwa watu wasiojiweza na jamii ya watu wenye ulemavu, kwa Kadzo imesalia ndoto, kwani anasema kwamba hajapata msaada wowote wa chakula au pesa, haswa katika msimu huu wa janga la korona.
Sijapata msaada wowote kutoka kokote. Nasikia katika hii korona ilipoanza, nasikia watu wanaganywa vyakula, na mimi niko hapa na siletewi chochote wala sipigiwi simu. Nikaambiwa kwamba mama, njoo hapa ufanye uchukue chakula cha hawa watoto. Hawa watoto wangu mimi mwenyewe nikipika uji twanywa uji, tukikosa majirani pia wakikosa, haya twalala na bwanangu na wanangu sote twalala.
Salim Katiba Juma ni jirani yake Kadzo.
Mimi kwa kweli katika huyu jirani ambaye tuko naye hapa, Huyu mama ana shida ambazo ule kwa kweli sisi sote zimetushtua. Maanake mwanadamu ni yule ambaye kuzaa watoto alafu watoto wawe wazima wote ili wewe mwenyewe pia uwe na furaha kama mzazi. Lakini maajabu sisi tulipotembelea huyu mama alipopata shida zake, ama kweli katika hiki kijiji kizima kila mtu anasikitisha. Kulingana na watoto watatu wote hawaoni, mmoja tu ndio ana afadhali, afadhali yake pia si kitu. Alafu pili, mama mwenyewe huyu zile shida unazozipata, kula kwa shida, mavazi ya shida, watoto kusoma pia hawasomi. Kuna mambo hii ya misaada, kuna misaada ya walemavu, kuna misaada ya chakula mpaka hii ya corona ambayo ilikuwa inatolewa katika mitaani. Huyu mama hakuna hata msaada mmoja alipata katika hapa mtaani. Chamani tunaye, mabalozi tunao, lakini shida za huyu mama hakutaka kuzitambua. Afadhali vyakula wapelekea watu wengine wazima ambao wana afya zao kuliko kuangalia mtu kama huyu na watoto vile shida anazozipata.
Aisha Salim ambaye pia ni jirani ya Kadzo anasema kuwa hali ya Kadzo na wanawe sita inaonekana kuwalemea majirani ambao kila kukicha humsaidia Kadzo kwa chakula na mavazi.
Lakini kwa kweli mama yasikitisha, yuko na watoto, pakulala ni shida, pakula ni shida, watoto hawana mavazi. Yaani wasikitika, hata wewe kama roho yako ni ya chuma, ukiingia kwenye nyumba yake ukiona watoto, roho itaingia imani, utabidi umsaidie.
Ni katika godoro hili ambapo Kadzo mwenye umri wa miaka 27 na ambaye ako na watoto sita, kati yao watatu wakiwa na ulemavu, ambapo amekuwa akilala, na hii ndo shuka ambao wamekuwa wakitumia kujifunika usiku kucha kila siku, ikiwa kwamba ni matumaini siku moja watakuja pata mtu ambaye atawasaidia katika hali wanaoipitia. Na pia hii ndio jiko ambalo wamekuwa wakitumia katika kupikia chakula, chakula ambacho wanapata mlo moja kwa siku, na inakuwa pia ni kubahatisha kutoka kwa majirani.
Mmoja yule msichana hutandika leso kwa upande huo, nikamlaza. Huyu mgonjwa sana sababu ana mpira sipatikane na baridi ya chini, humlaza hapa katikati. Kuna hii mattress hapa ndogo, namtandikia zuma pale kando na matambara matambara ndo natandika, wanalala mpaka asubuhi.